Naam, hii ni taarifa mbaya kwelikweli ambayo imetufikia muda sio mrefu hapa studio, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo ile ya Next Level Music, namzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny Viva the Boy Chui, amepata majanga makubwa kwelikweli na yupo katika wakati mgumu kwelikweli baada ya kutaka kutoka katika lebo ile ya WCB chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli na hii ni habari ambayo inaenda kuhusisha watu wakubwa wanne katika nchi ya Tanzania. Nitamzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny, Harmonize, Diamondplatnumz na mtu mzima Mwijaku akiwa kama Chawa Pro Max kutoka lebo ile ya Konde Gang, na pia vile vile akiwa kama mtu ambaye anatoa siri nyingi za timu nzima za WCB. Bwana msito kaka msito mjomba mbili El Chapo yuko on air kwenye habari hii hapa ya moto kweli kweli, ambayo itaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny anapitia wakati mgumu kweli kweli katika timu nzima ile ya WCB, ni ambako machozi yamekuwa yakimtoka katika macho yake siku hizi za karibuni. Tukumbushe kidogo tu kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize kabla ya kutaka kutoka katika record label hii ya WCB aliambiwa atoe takribani bilioni 1 pesa za Kitanzania, na tunafahamu kwamba ili mradi tu atoke katika record label hii ya WCB aliambiwa na mkurugenzi wake ambaye ni Diamondplatnumz atoe bilioni 1 pesa za Kitanzania ili mradi tu aweze kuwa huru na mziki wake na aende kuendeleza klabu yake ambaye ni Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize alipata wakati mgumu kweli kweli kipindi hicho cha nyuma, lakini tunafahamu kwamba walimpunguzia bei wakamwambia atoe milioni 600 pesa taslim za Kitanzania. Tunafahamu kwamba hata hivyo mtu mzima Harmonize hakuwa na hizo fedha za kutoa milioni 600 katika miaka hiyo, lakini tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy ama Harmonize alikopa hapa na pale, na pia vile vile Jembe ni Jembe alikuwa akimsaidia moja kati ya vitu ambavyo vinahitajika katika kutoka katika lebo hiyo ya WCB. Hivyo basi Jembe ni Jembe alimchangia takribani milioni 200 ili mradi tuweze kutoka katika rekodi hiyo ya WCB na kwenda kusimamisha rekodi lebo yake ya Konde Gang Music Worldwide mitaa ile ya Salasala. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy alipitia wakati mgumu kweli kweli, na tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy alifanikiwa kutoka katika rekodi lebo hiyo ya WCB chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Diamondplatnumz. Sasa kigawa kibao bwana kimemgeukia mtu mzima Rayvanny akiwa kama ni kaka baada ya kutoka mtu mzima Konde Boy katika rekodi lebo ya WCB, amebaki Rayvanny ndio kama kaka wa timu nzima ile ya WCB na kuonesha wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe anataka kwenda kusimamia rekodi lebo yake ya Next Level Music. Bwana, nikukumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba Next Level Music ni rekodi lebo ya mtu mzima Rayvanny, lakini rekodi lebo hii iko chini ya mtu mzima Diamondplatnumz. Yani Next Level ni ya Rayvanny, lakini Rayvanny yuko chini ya timu nzima ya WCB ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamondplatnumz. Diamondplatnumz mtoto wa mama Dangote. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Diamondplatnumz hataki masala kabisa kwenye hela zake na hataki masala kwenye uwekezaji wake huu wa mziki katika nchi hii ya Tanzania. Sasa bwana Mwijaku ametobia siri hii na Mwijaku ametoa siri hii kubwa kubwa kwelikweli, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Rayvanny anapitia wakati mgumu kwelikweli katika timu hiyo nzima ya WCB. Ameambiwa atoke, ameambiwa atoe bilioni 2 ili mradi tu aweze kutoka katika rekodi hiyo ya WCB na akaendelee maisha yake ya kimuziki katika rekodi lebo yake ya Next Level Music. Bwana Mwijaku amesema kwamba mtu mzima Rayvanny ameambiwa na Mwambino ama Diamondplatnumz atoe takribani pesa za Kitanzania bilioni 2 ili mradi tu aweze kutoka katika timu nzima hiyo ya WCB, na si vinginevyo basi atakuwa chini ya lebo hiyo ya WCB, na pia vile vile hata lebo yake ya Next Level Music itakuwa chini ya mtu mzima Diamondplatnumz ambaye akiwa kama mkurugenzi wa lebo hiyo ya WCB. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mtu mzima Mwambino ama Diamondplatnumz hataki masiala katika hela zake na hataki masiala katika uwekezaji wake huu wa mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hiyo basi Rayvanny anapatia wakati mgumu kweli kweli na anapitia wakati mgumu kweli kweli katika kujiandaa kutoka katika rekodi ile ya WCB na kwenda kusimamia rekodi yake ile ya Next Level Music. Bwana, ukiwa kama mdau wa kisha comment yako tuambie wewe kwa maoni yako unamshauri nini mtu mzima Rayvanny kuhusu kutoka katika rekodi ile ya WCB na kutoa mpunga mrefu kweli kweli takriban bilioni 2 pesa za Kitanzania kwa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa rekodi ile ya WCB. Ndio comment yako tunashinda kupitia, na pia vile vile hakikisha na subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.